Lilikuwa jana na leo, ugumu uko wapi? Suluhisho siku hizi mbili.
Wilaya ya Kinondoni tumeshajitengeneza toka nimekuwa mwenyekiti 2017. Nilifanya mambo mawili makubwa: mshikamano na mahusiano, nidhamu ndani ya chama. Hivi viwili tu ndio vimeweza kutufikisha hapa, na mtaona watendaji walivyosimamia jana na leo, basi mnaweza kuona Kinondoni ilivyobadilika.
Kwa jana na hakuna changamoto za rusha rusha zilijitokeza labda?
Inawezekana zipo, lakini tunaenda kwenye vikao. Ndio maana nikasema hajashinda mtu hapa. Hapa tuna namba 1, 2, tunakwenda kufanya uteuzi sasa, watusubiri.
Okay, katika majina haya woga mnachukua majina yote ama kuna majina matatu mnayachukua?
Yote yatakwenda taifa, tunatoa ripoti.
Tuje hapa Kawe, kulikuwa na wagombea karibu 170 kama ulivyosema, na mchakato ulikuwa mrefu, lakini tunaona kijana ameweza kuburuza wakongwe. Hii ina tafsiri gani kwenye siasa?
Mimi naona wakati wa vijana umekuwa sana sasa hivi. Lakini hata mimi nilivyogombea wenyekiti sio mzee sana wala sio kijana. Kwa hiyo hawa wapiga kura hawa hawaeleweki. Ni kipindi tu unaweza kukuta mzee kapita, unaweza kukuta mama kapita. Lakini najua huu wakati wa vijana tuweze kuwatuma.
Okay, labda ni kigezo gani ambacho tukiachana na hivi vigezo mnasema mtaenda kuangalia issue za rushwa katika majina yote yale pale, lakini ni kitu gani ambacho kitaifanya mtu namba moja asiwe ndio mteuliwa wa chama
Tunaangalia zile kura amezipataje.
kwa mbinu gani?
Wewe umepata kura 100, kwa nini? Lazima tujue. Kuna watu tulishawatuma walikuwa wanazunguka huko.
Kwa hiyo
Mimi nina hakika sasa hivi ripoti zipo.
kwamba
Huyu alipata, ameshinda, ameshindaje? Lazima tujue, hatuwezi kusema tu kura alimeshinda basi.
kwa hiyo ni vigezo hicho tu labda cha ndo mtamtoa kama nini labda
Na vitu vingine vingine tunaangalia elimu, tunaangalia maisha yake ndani ya chama, ametoka wapi, lazima tuangalie. Huyu ni mbunge wa Kawe, kwa hiyo lazima tutengeneze. Unajua Kawe imebeba sura ya nchi. Unajua marais wastaafu wako hapa, mawaziri wako hapa, makatibu wakuu wako hapa, vyombo vya usalama vikubwa viko katika wilaya yangu. Sasa siwezi kuchagua mtu wa ovyo ovyo, lazima niangalie kaliba ya mtu anayetakiwa huko.
ni kwa namna gani namba moja anaweza asiteuliwe kabisa ni akiwa na sifa hizi, ingawa ameshindwa kwa kura.
Ndo mambo ya rushwa, ndo mambo ya makundi, ndo mambo ya mambo mengi mengi. Ila msubiri, msubiri.
Okay.
Maana mambo mengine yako ndani huko hatuwezi kuyasema.
Na lini tunapata majina kamili?
Tungoje nadhani baada kama mwezi hivi au wiki tatu, maana anaenda kuteuliwa na taifa. Kamati kuu taifa na halmashauri kuu ndio itateua, ya halmashauri kuu ya taifa NEC ndio itakuja kuteua sasa jina. Mtasikia kama atakuwa wa 9 au wa kwanza au wa 5, basi kuna vigezo vimefanya hivyo.
Okay, asante sana mheshimiwa.
Nashukuru. Karibu.
Asante.